Ni visa vingapi, ndugu Waislamu, vilivyotokea mume na mke kuachana kwa ajili ya kamari? Falmaisiru laisa mujarradu labin, tusichukulie kwamba kamari ni mfano tu au ni mchezo tu watu wanabeti kwenye simu, ima kupata au kukosa, kwa usahali wa kulichukulia jambo kama hilo. Bal huwa wasilatu shaitania, hiyo ni wasila wa shetani, lihadmi alalaqat, ili kuvunja mafungamano na mahusiano, wa qat'u larham, na kukata kizazi, wa ishalu lhiqdu baina nnas, na kuwasha moto wa chuki baina ya watu. Ni visa vingapi, ndugu Waislamu, vilivyotokea mume na mke kuachana kwa ajili ya kamari, vilivyotokea watoto kubaki bila mzazi, kijana mwenye umri wa miaka 18 anayehitaji riaya ya wazazi na familia, kwa pia presha iliyoko katika jamii yetu, kuona wenzi wake wanacheza michezo kama ile ya kubeti, fulani kacheza na 1000, baada ya muda tu mfupi anaona mpesa yake imemwingilia 10,000. Kijana anashawishika naye akaomba kwamba na mimi nitaingia katika mchezo kama huu. Alichukua simu ya dada yake, ndugu Waislamu, akabeti. Kulikuwepo ndani ya simu ile, ndugu Waislamu, shilingi 47,000. Hazikuwekwa kwamba hazina maana zile pesa wala zimekosa kazi, ni pesa za biashara. Kijana akachukua akabeti. Inavyosimuliwa ni kwamba alipoanza kubeti tu, kwa uharamu wa jambo kama hili na namna shetani anavyocheza, kubeti tu na 1000 anapata shilingi 11,000. Kijana akaingiwa na tamaa, ndugu Waislamu, akaanza, ikiwa nimetoa 1000 nimepata 11,000, vipi nikiweka pesa zaidi? Bila shaka itazaa zaidi na zaidi. Kijana anacheza anapata, anacheza anakosa. Baada ya muda, ndugu Waislamu, pesa yote iliyoko kwa simu imeenda kwa ajili ya kubeti na kupata hasara kama ile. Ilimlazimu atoweke nyumbani kwa sababu ya kuogopa kwamba lau dada atakuja kujua na mimi ndiye niliyokuwa nimechukua simu yake kwa madai nacheza game, leo apate pesa hamna hata shilingi katika akaunti, mimi nitakuwa katika hali gani? Kijana ametoweka wiki ya tatu, hayuko nyumbani mwao, wazazi wanahangaika kumtafuta huku na kule. Halikukoma hilo, ndugu Waislamu, mume alipoingia ndani ya nyumba kupata mashtaka kama yale, pesa kumbe ilikuwa amezikopa kwa watu kwa minajili ya kuimarisha biashara ili waweze kujikimu wao kama wazazi katika nyumba kama ile. Leo mtoto wa ndugu ya mke wangu amechukua pesa zote na kuzichezea. Mume alianza kufoka ndani ya nyumba bila kutaka kujua, hasira kweli kweli zisizokuwa na misingi na mipaka. Kwa nini liwe hivyo? Anavyojaribu kutaka kumweleza dada yake, sijashiriki katika hilo wala sijamwambia ndugu yangu afanye hivyo, asema hapana, hizi ni tamaa zenu za kifamilia, napeana hapa paka alasiri, nisipopewa pesa zangu ujue hiyo talaka ishakufuata. Hasara ya pesa, nyumba ya bomoka kwa ajili ya beti. Ndugu Waislamu, hizi tunazoziona za mipira na mambo mengine kama haya. Dada amefadhaika na kuzungumza na wazazi wake. Amri ya mume ni hii, wazazi wangu, mimi nitafanya nini? Tutafute pesa tumlipe kwa ajili ya kuokoa ndoa yangu. Haina muda mchache isipokuwa kutaingia alasiri, na inapofika hivyo, kwa mujibu wa kauli yake, mimi natalikika, ndoa yangu yavunjika kwa ajili ya mwanao. Binti anawaambia wazazi wake, wallahi ni mashtaka ambao binti anawashtakia wazazi mafukara, licha kutoa 47,000, shilingi 47 inakuwa ni changamoto kwao kuzitafuta kulingamana na hali yao ya kimaisha. Tutazitoa wapi binti yetu pesa zote hizo? Asema hamna namna, hata kama ni kuuza chochote mnunue, muuze ili nilipe pesa za mme wangu. Hali ilishindikana, ndugu Waislamu, mpaka kusababishwa ndoa kuweza kuvunjika. Maana alipokuja alisema time ishafika, pesa zangu sijaziona, leo nawaachieni nyumba yenu na beti zenu, mwangalie mtaishi kinamna gani. Bwana ameondoka kwa hasira kwa sababu anadaiwa deni za watu. Bwana ameondoka kwa hasira, familia ambayo anaitazama leo ndiyo imeweza kumharibia ndoa yake katika hali kama ile. Tatizo la kamari tumelibeba kwa usahali mno, ndugu Waislamu.